Sikilizeni, kwenye uchaguzi huu mtu yeyote ambaye atakwenda kuiba kura zetu tutamshughulikia kama kibaka aliyeiba simu pale Kariakoo. Sawa sawa. Na mtu yeyote ambaye atatumika kuharibu chama chetu, sisi tutaharibu pia chama chake. Sawa sawa. Yeye ataiba kura, ana kuku wake nyumbani, ana bata, ana mbuzi, yani kwake msiba utakuwa wa vitu vyote. Yeye mimi sijui kitamkuta nini. Sawa sawa. Kwa hiyo nawaombeni kitu kimoja, tunakwenda kwenye uchaguzi, sio ushabiki wa vyama, sio kati ya Simba na Yanga, sio Madrid na Barcelona. Haya ni maisha yetu. Mmewasikia viongozi wamesema hapa, wametengeneza. Sikilizeni ndugu zangu, sikilizeni. Kwenye uchaguzi huu mtu yeyote ambaye atakwenda kuiba kura zetu tutamshughulikia kama kibaka.
Haya ni mafuriko, lakini watu wakae waelewe, huwezi kuzuia mafuriko kwa mkono wa kulia au wa kushoto. Katika kitu ambacho vijana tunaoumia ni mambo ya polisi. Tunawaona wapinzani wanamtukana Mheshimiwa Rais, wanambeza Mheshimiwa Rais, lakini pia tuna uwezo wa kuwapiga na kuwavunja miguu. Tunaogopa polisi. Kwa nikuombe, kamwambie mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, vijana wa Sandali wanasema wanataka kuchukua hatua mkononi. Kazi anayofanya Mheshimiwa Mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kubwa, hakuna mtu asiyoijua. Hatakiwi kubezwa, anatakiwa kusifiwa. Mimi nikuombe, kamwambie Mheshimiwa Rais, maaskari watuache. Mtu akimbeza rais, sisi tunatakiwa tumpige. Mtu akimbeza rais, sisi tunatakiwa tumburuze. Mtu akimkashifu Mheshimiwa Rais, sisi tunatakiwa tumkashifu.
Mimi Kawe nimeshapigwa mapini, yani kila nikitaka kufanya mkutano polisi, nikitaka kufanya mkutano polisi, nikileta barua hapa za mazuio ya mikutano mingine unafanya kibabe unadakwa. Ndiko tulikofika. Yaani jeshi la polisi linaogopa demu. Kwani si mliona Bariadi? Kwani si mliona Kagera? Yaani jeshi la polisi linaogopa mademu. Makamanda, ni mambo yanayosikitisha. Tunaongea tunacheka kama mzaha, lakini mambo ambayo hatutakiwi kama taifa. Mimi Kawe nimeshapigwa mapini, yani kila nikitaka kufanya mkutano polisi, nikitaka kufanya mkutano polisi, nikileta barua hapa za mazuio ya mikutano mingine unafanya kibabe unadakwa. Ndiko tulikofika. Yaani jeshi la polisi linaogopa demu. Kwani si mliona?
Na mwenyekiti wa halmashauri, hilo limeisha, halitaendelea kuwepo katika kata hii. Na nimemuita mhasibu wa hapa, nimeshampa maelekezo nini cha kufanya. Kuanzia kesho pamba itaanza kuondoka na hela zitakuja kwa utaratibu mzuri, wananchi mliko pesa zenu. Na washeje lolo mjana na wayanda msema mtume. Kwa niwaombe mwenyekiti wa serikali ya kijiji, swala la pamba, mwenyekiti wa chama changu na mwenyekiti wa halmashauri, hilo limeisha, halitaendelea kuwepo katika kata hii.